Leo niko na platform hii ya kutengeneza pesa online inafahamika kama Link Pesa. Leo nitakwenda kujibu maswali yote nikikuelezea kama je, platform hii ni ya kitapeli, na ninaichambua kiundani nikikuelezea jinsi ambavyo itakuwezesha wewe kutengeneza pesa na kama inakufaa ama haifai, na kukuwezesha wewe kufanya maamuzi ya kujiunga ama kuto kujiunga kulingana na personal interest zako mwenyewe. Kwa hiyo kabla sijazama kiundani kabisa kuichambua na kuielezea platform hii, unatakiwa ufahamu mifumo mitatu ambayo platform nyingi zinazoanzishwa sasa hivi zinaangukia humo. Ipo mifumo mitatu, platform nyingi, yawezekana kuna zingine mimi sijazisikia na sitoweza kuzifanyia review zote. Kwa hiyo unatakiwa uelewe hii mifumo ili hata utakapokutana na platform yoyote utaichuja na kuipima kabla hujajiunga, ili ujue kwamba ni platform halali, ni platform ya kitapeli au ni platform sahihi kama jinsi ambavyo inajieleza kwenye matangazo yake. Kwa sababu ni dhahiri kwamba tunahitaji kutengeneza pesa, lakini pia tunahitaji kuwa salama na tunahitaji kuwa na uhakika wa muda wetu ambao tunautumia kwenye platform mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakuja kunufaika baadaye. Sasa mifumo hiyo mitatu ni kama ifuatavyo. Mfumo wa kwanza wa platform nyingi hizi za online ni mfumo unaofahamika kama pyramid scheme. Pyramid scheme ni mfumo ambao unakuwa umelenga, huu ni mfumo wa kitapeli kabisa ambao mara nyingi unakuwa una vitu ambavyo vinaonekana kwenye platform kama ndiyo vitu ambavyo vinawaingizia watu pesa, tunasema products. Lakini mfumo huu unakuwa umelenga kutengeneza pesa kupitia mfumo wa watu kujiunga, watu wapya wanaojiunga. Kwa hiyo watu wanavyojiunga ndio pesa zinaingia, na kisha wale waliojiunga mwanzo watalipwa pesa na wale ambao wamejiunga mwishoni. Unakuta labda mfano kiingilio ni 100,000 na kiwango kingine chochote. Kwa unajikuta wale waliofika mwanzo wanajiunga, na mwisho wa siku hawa ambao watakuwa wamefika mwishoni, baada ya mfumo kukosa pesa za kuwalipa watu ambao watajiunga baadaye, huwa tunasema mfumo huu huwa una collapse. Yani jinsi watu wanavyojiunga inatengeneza kama pyramid fulani, ndio maana inaitwa pyramid scheme. Sasa Ponzi scheme ndiyo aina ya pili ya hizi platform nyingi za online. Ponzi scheme yenyewe, hizi ni platform zile ambazo mara nyingi huwa zinawashawishi watu kujiunga kwa kiingilio, lakini zinawaambia watu kwamba kila labda aseme baada ya wiki moja utakuwa unapokea asilimia fulani ya pesa zako, asilimia fulani utakuwa ukilipwa. Wenyewe wanasema huwa wanawekeza. Ukikutana na platform yoyote inajiita kuwekeza, na kisha wanakuambia labda baada ya muda fulani unapokea asilimia 10, baada ya muda fulani hivi na hivi. Mara nyingi zinakushawishi wewe uwekeze pesa kubwa ili mwisho wa siku uone kama unaingiza kiwango kikubwa cha pesa. Hiyo ndio Ponzi scheme. Lakini zote hizi mwisho wa siku huwa zina collapse baada ya kukosa pesa za kuwalipa wale wa mwisho na wale wa mwanzo wakiwa wamenufaika na pamoja na kampuni yenyewe. Sasa aina ya tatu ni hii tunasema multi-level marketing pamoja na network marketing. Network marketing pamoja na multi-level marketing, hizi ni halali. Aina mbili za mwanzo nilizokuambia sio halali, ila aina hii ndio aina pekee ambayo ni halali. Sasa hata platform hii ambayo ninakuletea siku ya leo ya Link Pesa, baada ya kuichunguza ninaiweka kwenye aina hii ya tatu ambayo tunasema network marketing au multi-level marketing. Na kama unavyoiona nikiichunguza hapo, tukitizama kiundani kabisa jinsi ambavyo inajieleza hapo, kama jinsi ambavyo inaonekana, ukiscroll unaona inajieleza jinsi itakavyokuwa inakuingizia pesa. Lakini sasa nataka ni kueleze sana kutoka kwenye hii picha au screenshot ya platform yao. Kabla hujajiunga inakubidi ufahamu na utizame video hii vizuri ukanielewa kwamba kwenye multi-level marketing au network marketing, of course inakuhitaji pesa ya kujiunga. Kama hii unajiunga kwa shilingi 13,000, na hiyo ni sawa. Kama nilivyokuambia, multi-level au network marketing ni halali kabisa, ila unakutana na product kama zilivyokuwa kwenye platform zingine. Unakutana na product, kwa mfano hapa kuna hizi product zote. Hivi ni vitu mbalimbali ambavyo vinakuwezesha wewe kuingiza pesa katika platform hii. Lakini cha muhimu hapa sasa, unatakiwa ili platform hii iendelee kuwa halali, inatakiwa iendelee kuwa na uwezo kukusaidia wewe ambao umejiunga kupitia vinjia vyote hivyo kukuingizia wewe kipato, na sio tu kutegemea katika njia ya kuwaunga watu wapya. Sasa changamoto ya platform kama hii na platform zingine nyingi Ni kwamba watu ambao wanazipromote platform hizi, watu ambao wanakueleza wewe ukweli na ubora au uzuri wa platform hii, huwa kuna mambo wanayaficha. Mimi nimeshajiunga na nimetumia sana platform hizi. Wengi huwa wanakueleza kwamba baada ya kuwa umejiunga utatengeneza labda sema 20,000 kila siku, 50,000 kila siku. Of course kiingilio ni mara moja, lakini wanakuambia labda kwa kucheza tu magame utaingiza labda kiwango fulani, kwa kucheza tu hiyo forex, labda kwa kutizama bidhaa, kwa kutizama video za Facebook, video za Instagram, labda inakuingizia kiwango fulani. Wakikutamanisha wewe kujiunga ili uingize kiwango hicho cha pesa kwa muda mfupi. Lakini kiuhalisia na kiukweli faida kubwa inaonekana baada ya kuwa una timu yako ambao utakuwa ukiwafundisha na ukiwaelekeza namna ya kuunganisha watu wengine. Hapo ndipo faida inapoonekana. Kwa hiyo njia hizi ama vitu hivi vinaingiza pesa, ila pesa yake sio pesa ya kuitegemea na kusema kwamba ndiyo itakayokuwa pesa kuu unayoitegemea ili unufaike sana katika platform hii. Kwa vitu hivi vitakuingizia pesa na inakubidi ufahamu hivyo, ila sio njia kuu. Kwa hiyo kwa namna nyingine platform hii ni platform, naweza nikasema ni platform halali, ila changamoto ni kwa watu ambao wanazitangaza. Huwa kuna maneno yanayoongeza na kufanya platform ionekane na kama sio halali. Baada ya watu kujiunga unakuta wanajuta. Kwa mfano wanakuambia labda utakapojiunga unapewa bonus ya kiwango fulani, which is not true. Kwa hiyo kama unajiunga na platform hii hakikisha unafahamu hivyo kwamba, na nilichokipenda ni kwamba uzuri timu yao ipo, itakufundisha wewe namna gani unaweza kuingiza pesa. Baada ya kuwa umejiunga, mara nyingi ndio sasa unaelezwa uhalisia na ukweli. Kwa hiyo kizuri tu ni kwamba wanatoa mafunzo, yani hautotelekezwa kwamba umejiunga na haupati mafunzo. Kwa hiyo baada ya kuwa umejiunga utapewa mafunzo na utaelekezwa namna gani unaweza kutengeneza pesa kupitia platform hii. Kwa hiyo kama unajiunga basi jiunge, lakini ukiwa umetambua hilo kwamba njia hizi sio za kutegemea na watakupa mafunzo ya namna gani sasa utengeneze pesa kupitia njia kama hizi. Basi kama utahitaji kujiunga pia waweza kunicheki kupitia na hizo namba za WhatsApp. Lakini kama unaona njia hii kwa kweli kwa jinsi wewe mwenyewe ulivyo ni kama haitokufaa, basi waweza kuachana nayo na kutafuta platform ambazo zinafaa, na ziko platform nyingi ambazo nimezielezea zinakuwezesha moja kwa moja kutengeneza pesa bila kuwa na kiingilio chochote na kufanya vitu vidogodogo ukajiunga. Asante.